Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Lamu wanalalamikia hatua ya shirika la uhifadhi wa wanyamapori kutoweza kuwafidia gharama zao kufuatia hasara walizokadiria baada ya kuvamiwa na wanyamapori. Kwa muda sasa, wakulima wengi katika kaunti ya Lamu wamekadiria hasara kubwa kutokana na wanyamapori kuvamia mashamba yao. Kulingana na mwenyekiti wa wakulima na waathiriwa wa uvamizi wa wanyamapori katika kaunti ya Lamu, Julius Mwangi, wamekuwa wakifanya mikutano pamoja na kuwasilisha malalamishi kutokana na hasara walizokadiria, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha ya wenzao.
Ile ajali ambazo zimefanyika hapa Hindi Ward, na si Hindi peke yake, ni Lamu. Wanyama wamekuwa, kuna wakati kulikuwa na kiangazi, hakukuwa na maji, wanyama pori walikuwa wanakuja wanafuata watu mpaka manyumbani. So unapata unatoka hivi, nyati ndiye huyu. Kama ule mzee, ule mama ameongea hapa, mzee wake aliuawa tu kwa shamba na haina msitu, akiokoa watoto. So kumekuwa na wanyama pori wamekuwa wakiharibu kilimo cha wananchi, na tukienda pale tunaambia kwamba ati kama hujafence shamba yako they cannot compensate.
Mume wangu alifariki kuanzia mwaka wa 2014, aliliwa na kiboko. Nikaenda polisi, tukachukua karatasi, nikashughulika ile mambo ya watu ambao kila mtu anasema nenda hapa, nenda hapa, nikazunguka kote mpaka nikamalizia Lamu karatasi nikapeleka, lakini kila nikienda nikiulizia mambo yangu bado.
Lamu County saizi zile claim zote pamoja na zile zilikuwa tayari zishapelekwa kwa ministry zinafikia karibu claims zaidi ya 500, na zile ambao kwamba zimepelekwa kule, zile ambazo ziko hapa saizi tuna zaidi ya claims 200 ambao kwamba ziko zinangojea kukaliwa na zaidi ya 200 zinangojea kukaliwa na committee. Na ukiangalia swala hili la claim pia utapata kwamba jamii sometime wanakosa haki yao kwa sababu ile verification process ya kwenda kukagua hizi compensation cases inakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu kama shirika la wanyamapori halijapewa fedha za kutosha, hawana mafuta, hawana magari, hawana nini, kuenda kuna sehemu ambapo kwamba hawezi kufika kwenda kukagua hizi reports.